Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, nimepewa mada inayoelezea vipi mwanamke ataweza kuilinda ndoa yake, na wapeleka moja kwa moja kwa mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija. Mwanamke huyu alikuwaje akiishi na Mtume? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka katika ghari Hira, tayari ameteremshia wahai, anarudi nyumbani kwake hali ya kuwa anakitetemesha, akitetemeka, amefanywa alivyofanywa katika pango. Arudi kwa Bi Khadija, aya zinashuka, anasema zamiluni, zamiluni, dahiruni, dahiruni, nifinikeni, nifinikeni. Ni kitu gani kilichompata Mtume katika lile pango? Angalia huyu mwanamke alivyomuenzi Mtume, alivyompoza Mtume, alivyombembeleza Mtume, akauondosha uoga wa Mtume. Bi Khadija, visitoshe hapo, alimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nguvu katika kutangaza neno la Allah. Yote ni mapenzi ya mwanamke huyu. Angalia mwanamke aliyekuwa anajitambua, alijaliwa pesa Bi Khadija, akasikia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammad ana tabia kadha, ana tabia kadha, mwaminifu, ni mkweli, ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye tawadhu, mnyenyekevu. Khadija likamvutia, akamuita, akamwajiri katika biashara zake kuangalia vipi huyu Muhammad kwa hayo yanazungumzwa. Ayakuta ni ya kweli kabisa, yakamvutia. Yalipomvutia akaamua kutoa pesa zake kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad niowe. Mtume hana kitu na ndiyo bosi wake. Twaona yafaa kwa mwanamke hata kumpa mwanamume pesa, niowe, nimekupenda kwa ukweli wako, kwa mahaba yako, ucheshi wako, tawadhu zako, mimi naomba unioe. Pesa hizi peleka kwa wazazi wangu, najua zitarudi kwangu. Hayo ndio aliyofanya mwanamke huyo wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ukipita katika vitabu vya tarehe utakuta Khadija alimwenzi Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nguvu kutangaza neno la Allah. Angalia aliyofanya Bi Khadija yalimpelekea Mtume akawa hana hamu ya kuoa mke mwingine mpaka Bi Khadija akafa. Angalia mwanamke alivyo muenzi mwanamume, ikawa mwanamume hasikii, haoni wa kuoa, mwana ametulia, mwana maneno matamu. Mtume akitoka huku amekerwa, ameudhiwa, akirudi nyumbani kwake maneno matamu anayopewa kushinda asali, atulia, apoa, zile hasira zake zatulia. Mwanamke aliweza kuilinda ndoa yake mpaka Mtume akafa, yani mpaka Bi Khadija akafa, hana mwanamke mwingine aliyemuoa. Alipokufa Bi Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana. Hapa katika huu huzuni hapa, hebu patafuteni alikuwa na maneno gani Bi Khadija akimzungumza Mtume? Alikuwa na nini Bi Khadija mpaka fikia Mama Aisha radhiallahu anha? Bi Khadija ameshakufa, lakini bado bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaa akamtaja Bi Khadija mpaka Mama Aisha akapata befu. Mwana Khadija huyo alikuwa na maneno matamu, maneno ya busara. Wenyewe wanasema maneno yaliyomtoa nyoka pangoni. Ametulia Mtume, akaifanya kazi ya Mungu Mtume mpaka Bi Khadija aondoka duniani. Mtume asikitika, Mtume amepatwa na huzuni kwa mama Khadija. Ndugu zangu, mama zangu, jambo jingine tumwangalie mke wa mzee Imran. Mke mzee Imran hapa ailinda familia yake, amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya mimi ni mtoto wa mzee Imran, nimeweka nadhiri kilicho katika tumbo langu na kiacha uhuru, nitakabalia mimi, hakika wewe ni mwenye kusikia na mjuzi. Mke wa mzee Imran amebeba ujauzito, mimba ya mama Maryam. Hapa twajifunza kwamba unapopata ujauzito watakiwa umuombee dua mwanao aliye ndani ya tumbo. Twaona hapa asema mke wa mzee Imrani alipozaa yule mtoto ambaye ni Maryam, akamwambia kwamba mimi nimezaa mwanamke na mwanamke si kama si sawa na mwanamume. Akasema mimi namkinga kwako ewe Allah kutokana na shetani mwenye kulaaniwa. Tupata watakiwa umuombee dua, umkinge mwanao na adui wa kisheitani, kwa sababu sheitani Allah amesema ni adui na mfanyeni kuwa adui. Hapo twaona na tupata mafunzo kwamba mtoto aliyo ndani ya tumbo unaweza kumwombea dua, na vile vile twapata kujifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sheitani kuwa ni adui huyu anapita katika mishipa Ya mwanadamu. Shetani anapita katika mishipa ya mwanadamu, katika mishipa ya damu, na kinga yake ni sisi kufuata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani utaweza kujikinga na adui huyu wa kishetani? Na vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza namna ya kujikinga na maadui wa kibinadamu. Kuna dua mbalimbali alizozifunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia mwanadamu anapotaka kulala anatakiwa aombe ulinzi kwa Allah, kujilinda kwa Allah kutokana na majini na wanadamu wabaya. Akatupa maelekezo, kutaka kulala, wikaya yako, ulinzi wako, kinga yako ni kusoma kul huwallahu ahad, ni kusoma kul a'udhu birabbil falaq, ni kusoma kul a'udhu birabbin nas. Baada ya hapo unapuliza katika viganja vyako, unapaka katika mwili wako, mwili mzima, kama vile unapaka mafuta. Hapo utapata ulinzi, kulindwa na Allah kutokana na majini, kutokana na wachawi. Vile vile akatufunza tena Allah tabaraka wa taala, tumetuelekeza kwamba mtu anaposoma Ayatul Kursi kilala katika kitanda chake, basi ulinzi kwake. Na vile vile katufunza unaposoma aya za mwisho katika Suratul Baqara, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba utapata ulinzi wa Allah mpaka unapambazuka asubuhi. Asubuhi nako ukaisoma hiyo utapata ulinzi wa Allah mpaka jua linakuchwa. Hivi ndivyo alivyotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile unapoamka asubuhi, katika ulinzi wako ili Allah akulinde, ipo dua ambayo dua hii amefunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema atikisema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Kwa uchache mara tatu ukiisoma dua hii, basi unapata ulinzi wa Allah. Kuna kisa kimoja, nyumba ilikuwa zaungua za masahaba. Kuna sahaba mmoja aambiwa nyumba yako yaungua, akasema hapana, nyumba yangu haiungui kwa sababu Mtume hasemi uongo. Kwa sababu gani? Alisema mtu atakaye soma dua hii bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, hatodhurika na chochote. Kwa hiyo mimi ilikuwa na uradi wangu nikiusoma, kwa hiyo nyumba yangu haiwezi ungua. Kweli ikawa nyumba ya yule sahaba haikuungua, nyumba za watu wengine zikaungua kutokana na kufuata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi dakika zangu zimeisha, lakini naona kama nimekunjwa, mimi mzungumzaji sana, lakini kwa kuwa alhamdulillah leo ndio mwanzo twaanza hili jambo na kuangalia vipi ndugu zetu akina mama wametuitikia, na namshukuru Allah na Mwenyezi Mungu alipe kheri Zenu mkazikute kwenye mizani zenu kwa kutuitikia. Kwa haya machache niseme wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.